Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele.
Umejawa.
Umejawa na neema na rehema tele.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele.
Umejawa.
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 Umejawa na neema na rehema tele.
Baba umejawa,
Umejawa na neema na rehema tele.
Baba umejawa, umejawa.
Umejawa na neema na rehema tele.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Rafiki yangu we mpendwa, ungekuwa wapi wewe? Mashtaka walokushtakia, ungekuwa wapi wewe? Majina waliokuita, ungekuwa wapi wewe? Matukano walonitukana, ningekuwa wapi mimi? Lakini kwa neema yake ninaitwa mtumishi. Lakini kwa neema yake tunaitwa wana wa Mungu. Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele, kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa Baba,
Umejawa na neema na rehema tele.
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 Baba umejawa, umejawa na neema na rehema tele Bwana.
Umejawa na neema na rehema tele.
Tunasema umejawa Baba, umejawa na neema na rehema tele.
Umejawa na neema na rehema tele.
Kwa neema yako Baba umejawa, kwa wokovu wako umejawa na neema na rehema.
Umejawa na neema na rehema tele.
Oh, katika familia yetu umejawa, umejawa na neema.
Umejawa na neema na rehema tele.
Kwa utukufu wako umejawa, umejawa na neema.
Umejawa na neema na rehema tele.
Oh, umejawa,
Umejawa na neema na rehema tele.
oh, umejawa Yesu, umejawa na neema.
Umejawa na neema na rehema tele.
Ainuliwe Yesu, ainuliwe, ainuliwe leo, ainuliwe, ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
leo ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
siku zote ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
kwa kibali ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
ainuliwe Yesu, kwa upendo ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
akiinuliwa baraka tunapata, akiinuliwa miujiza tunapata. Ninasema
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
Mwana wa Mungu ainuliwe,
Ainuliwe, Yesu
Yesu ainuliwe. Father, in the name of Jesus, we bless you, we honor you. You are the King of kings and the Lord of lords.
The mighty one who was, is and to come this morning, we bless you. We honor you, we acknowledge your supremacy, your power, your glory, and your grace. This is a day, this is an hour that you've made that we would truly rejoice and be glad in it. We worship you, Father. We bless you. We honor you and we acknowledge your supremacy today and forevermore. We give you praise, honor, and glory. In Jesus' name, as somebody say, inua mikono yako, pigia Yesu shangwe, makofi na vigelegele.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Shout before the King of Kings.
Amen. Amen.
Shout before the King of Kings.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Shout!
Hallelujah.
Inua Yesu, inua.
Yesu, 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 Yesu.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Angwe na vigelegele. Tunaimba Yesu ni Bwana, tunasifu Yesu aweza, twainua Simba wa Yuda. Anaweza, oh, ainua, oh, atupenda. Yesu ni Bwana. Shangwe na vigelegele. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, oh. Nimesikia leo anaponya, nimesikia watu wawekwa huru, nimesikia miujiza inatendeka, nimesikia baraka zake za ajabu, nimesikia aitwa Mungu wa miungu, nimesikia aitwa Baba milele, nimesikia mfalme wake wa amani, nimesikia aitwa mfalme wa amani, nimesikia yeye Mungu mwenye nguvu, nimesikia yeye Baba wa milele, nimesikia pia mfalme wa amani. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda milele ananguruma. Nimesikia,
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
nimesikia, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, nimesikia Simba ananguruma, nimesikia nyumbani ananguruma, nimesikia kazini atanguruma, biasharani Simba atanguruma, nyumbani mwetu Baba ananguruma, kanisani letu Yesu ananguruma, hata na mashambani Yesu ananguruma. Oh, Simba wa Yuda akinguruma twabarikiwa, Simba wa Yuda akinguruma twainuliwa, anaweka mipaka yake ya baraka. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ni Yesu ananguruma. Simba
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa
oh, Mvua nyingi hata. Bwana, tumekuja kumimina mioyo yetu kwa sifa kwako. Tunamsifu yeye, tunamchezea kwa sababu anatenda makuu. Ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu. Yesu ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu. Waimbaji, sisi ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Rafa ametenda makuu. Aiba ametenda makuu. Salomo ametenda makuu. Isi ametenda makuu. Jipe ametenda makuu. Jipe ametenda makuu. Salomo ametenda makuu. Yesu leo ametenda makuu. 1, 2, 3, 4. Piga shangwe na vigelegele kwa Mungu. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki. Thank you singers. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Yes, Mungu ametenda makuu siku zote. Awabariki na watende mema. Nataka bila kupoteza wakati mwingi tuende kwa neno lake Mungu asubuhi ya leo. Nataka tuende kwa neno lake Mungu na tutaweza kubarikiwa kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Tutaweza kubarikiwa. Naomba tuende katika First Samuel chapter number 7. Hiyo kamera iko katikati. Hallelujah. First Samuel chapter 5. First Samuel chapter 5. Samueli wa kwanza mlango wake wa 5. First Samuel chapter 5. Tutasoma kuanzia fungu la 7 mpaka la 11. First Samuel chapter 5. Samueli wa kwanza mlango wake ni wa 5. First Samuel chapter 5 verses 7 to 11. And when the men of Ashdod saw how it was, they said, The ark of the God of Israel must not remain with us, for his hand is harsh toward us and our God Dagon. Nao watu wa Ashdodi walipoona yale yaliyotendeka, wakasema, sanduku la Mungu wa Israeli halipaswi kukaa miongoni mwetu, ili mkono wake usije ukawa wa uhodari na kutuangamiza na Mungu wetu anaitwa Dagon. Therefore they sent and gathered to themselves all the lords of the Philistines and said, "What shall we do with the ark of the God of Israel?" And they answered, "Let the ark of the God of Israel be carried away to Gath." So they carried the ark of the God of Israel away. Nao wakatumana wakakusanya wakuu wote wa Wafilisti wakasema, wakiwauliza, je, tufanye nini na sanduku la agano la Mungu huyu wa Israeli? Nao wakajibu, acha sanduku la Mungu wa Israeli la agano liweze kupelekwa katika mji wa Gathi. Maana walifikiria wakipeleka mji wa Gathi ambao ni mji wa majeshi makubwa ama watu wenye vita hata hodari kama Goliathi alitoka mji wa Gathi. Walifikiria likipelekwa huko bado litakosa kuwa na nguvu. Ha? So they carried the ark of God of Israel away. Basi wakalipeleka kule Gathi. Verse 9. So it was after they had carried it away that the hand of the Lord was against the city of Gath with a very great destruction. And he struck the men of the city, both small and great, and tumors broke out on them. Basi ikafanyika walipolipeleka katika mji wa Gathi, Mungu akawapiga kwa maumivu na maangamizo makubwa, wakubwa kwa wadogo, wote wakapigwa na vimbe katika miili yao. Verse 10. Therefore they sent the ark of God to Ekron. So it was as the ark of God came to Ekron that the Ekronites cried out, saying, "They have brought the ark of the God of Israel to us to kill us and our people." Walipoliondosha katika mji wa Gathi, wakapeleka katika mji wa Ekroni. Maana wanajaribu kubahatisha. Wafilisti wanajaribu kubahatisha, je, ni wapi sanduku la Mungu la agano la Israeli? Kwa sababu sanduku hili liko na nguvu sana, limeangamiza kule Gathi, limeangamiza Ekron, limeangamiza miji mingine. Je, ni mji gani tutapeleka uwe na nguvu? Miungu ya kule kwetu huwa na nguvu kumenyana na Mungu wa Israeli, ambaye maana yake ni uwepo wa Mungu wa Israeli. Maana sanduku la agano la Mungu liliwakilisha uwepo wa Mungu. Kile ambacho kinawatesa maadui za Mungu ni uwepo huo wa Mungu ambao unabebwa na sanduku la agano la Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa Ekron waliposikia hayo, wakalia kwa sauti kubwa, wakasema, Mungu, watu wameleta sanduku hili la Mungu wa Israeli hapa ili lipate kutuangamiza kama vile ambavyo liliangamiza miji mingine. Then the men did so. They took two, verse 9, okay. Okay, verse 9 again. And watched, Verse 9. And watch it, if it goes up the road to its own territory. No, where are we? Sorry. Verse 9 of chapter 5.
Verse 10, sorry. Therefore they sent the ark of God to Ekron. So it was as the ark of God came to Ekron, that the Ekronites cried out, saying, "They have brought the ark of God of Israel to us to kill us and our people." Hapo wamelikataa. 11. So they sent and gathered together all the lords of the Philistines and said, "Send away the ark of God of Israel and let it go back to the own place, that it does not kill us and our people." Kwa hiyo wakawatumana wakuu wa watu wakasema, tumeni sanduku hili la agano la Mungu wa Israeli lirudi kwao, ili lisiangamize sisi pamoja na maisha yetu. For there was a great destruction throughout all the city. The hand of God was heavy over there. Kwa sababu pia kulikuwa na uangamivu mkubwa. Verse 12. And the men who did not die were stricken with the tumors, and the cry of the city went up to heaven. Ikawa wale ambao hawakufa, kumaanisha kuna wengi walikufa. Walikufa kwa sababu ya sanduku la agano la Mungu. Wapendwa, asubuhi ya leo ninataka tujikumbushe mambo muhimu sana, kwa sababu tunaishi nyakati ambapo adui za Mungu na adui zetu wanainuka na kutuinukia kila wakati. Maana kizazi hiki kwa sababu ya kutojua kweli, wanafikiria Mungu wetu ni sawa na wao. Wanafikiria Mungu ni sawa, sisi ni sawa na wao. Kwa sababu ya kutojua, watu wanainuka kila mahali, wanapigana na sisi, wanapigana na kuzuiana, maana wanafikiria wao wako sawa na watoto wale waliokoka ama wamemcha Mungu. Ninataka nikuonyeshe tukianzia mwanzo ama Agano la Kale ya kwamba kuna utofauti mkubwa kwa wale watu wamebeba Mungu wa kweli na wale ambao hawajabeba Mungu wa kweli. Sanduku la agano la Mungu nimekufundisha katika klasi ya LIS, Leadership Impartation Training School, ya kwamba liliwakilisha uwepo wa Mungu katika Old Testament. Kwa hiyo unapoona sanduku la agano limeibwa, maana kulikuwa na vita kati ya Waisraeli na wana wa Wafilisti, watu wa Wafilisti. Na Wafilisti walikuwa wamefanya uchunguzi wao vizuri. Kitu kimoja ambacho hutendeka wakati kabla watu hawajaenda katika vita, majeshi wale wazuri na majemedari, kitu cha kwanza huwa wanachunguza majeshi yale wanaenda kupigana na wao. Walipochunguza jeshi la Israeli, wakajua jeshi la Israeli limekuwa likiwapiga vita maadui Waamaleki, Wakananayo, watu wale wengine wote Wayebusi, wa Edomu, na kuwashinda wote, na wafalme wengi wakaangamizwa. Misri ikazama katika bahari ya Shamu. Ni kwa sababu kuna kitu tofauti kilikuwa kinatembea na Mungu na watu wa Israeli. Baada ya kuchunguza wakajua ni uwepo wa Mungu, ni Mungu kuwa katikati yao, ameweza kuwafanya Waisraeli waweze kuwashinda maadui wao wote katika vita. Wakachunguza wakajua anawakilishwa na sanduku la agano. Mojawapo ya siku walipokuwa katika vita, wakainuka wakasema, jipeni nguvu, jikazeni mshipi kama wanaume, enyi Wafilisti, twende tukalitwae sanduku la agano, maana tukilibeba tumebeba ushindi wao. Na ni kweli, walipoenda vita wakati ule hata hawakutaka vitu vingine, walilenga pale sanduku la agano lilipokuwa, wakalibeba. Na walipolibeba wakapeleka katika miji yao, wakapeleka katika mji wao, wakapeleka kule katika mungu wao anaitwa Dagon. Maana walipoipeleka siku ya kwanza, walitoa kule Ebeneza wakaileta Ashdod, mji wao wa kwanza wa Filisti, ambapo palikuwa na mungu wao wa kiume anaitwa Dagon. Mungu wa Wafilisti Dagon ndiye alikuwa msaada wa Wafilisti, Walikuwa wanatolea sadaka wakienda katika vita. Kwa hiyo kwa sababu walijua Mungu wao ana nguvu kulingana wao, wakajua tutaleta uwepo ama huyu Mungu wa Israeli tumweke mbele ya huyu Mungu wetu wa kiume amenyane nguvu. Walipomweka pale, Biblia inasema Dagon alianguka. Waliacha Dagon wamemweka hivi pamoja na sanduku la agano. Wakakuta Dagon asubuhi yake ameanguka. Wakakuja siku ya pili wakasimamisha. Walipokuja siku ya pili wakakuta ameanguka, amekatika shingo na vitanga vya mikono. Maana uwepo wa Mungu wetu una nguvu kuliko mashetani yote. Amen. Na ndiposa ujumbe huu ni muhimu ushike, maana ukiushika ujumbe huu utakusaidia vile ulivyonisaidia. Ukielewa the presence of God from the Old Testament na vile Mungu ana uwezo na ukuja katika New Testament, hautawahi tena kuwaogopa wachawi na waganga na watu wanaofuga mapepo na majini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu wa Dagon alivunjika vipande kwa sababu ya uwepo wa Mungu wetu katika Old Testament. Na uwepo wa Mungu wetu katika Old Testament ulibebwa kwa sanduku la agano la Mungu. Walipomtoa pale wakapeleka kwa Mungu mwingine, kwa mji mwingine, wakapeleka Ekron. Walipopeleka Ekron, Mungu naye akajua sasa nitamenyana na hao watu, wajue mimi ni nani. Wote wakapigwa kwa boes, kwa mavimbe, wakavimba kila mahali na wengine wakakufa. Baadaye tunaona wakihamisha, wanapeleka katika mji wa Gathi. Walipopeleka mji wa Gathi, mambo yakazidi, kikaumana zaidi, maana uwepo wa Mungu huwezi ukapeleka mbele ya mashetani. Wakakufa wengi na wengi wakapigwa na butwaa na wasiwasi na kuchanganyikiwa, na wengi wakashikwa na vipuli, mipuli hiyo ama boils. Wakalia kwa sauti wakasema iondoke. Wakaita watu wote wa Misri, wakasema tufanyeje juu ya sanduku hili, maana limeletwa kwetu kutuangamiza. Wakasema haya libebwe tuone, pengine ilikuwa ni kwa bahati mbaya, ipelekwe katika mji mwingine. Wakapeleka Ekron. Watu wa Ekron walipoiona walilia kuliko ule mji mwingine, wakasema ni lazima sanduku hili la agano la Mungu wa Israeli lirudishwe kwao. Bwana asifiwe. Maana kwao watu wa Israeli waliokuwa watu wa agano, lilikuwa ni sanduku la ushindi, lilikuwa ni sanduku la baraka, lilikuwa ni sanduku la uponyaji, lilikuwa ni sanduku la protection, lilikuwa ni sanduku la watu wale ambao hawakuwa wanazaa kupata watoto, kuvunja utasa. Lilikuwa linaponya, lilikuwa linawalinda, linalinda mashamba yao na vitu vyao vyote kwa Waisraeli, kwa sababu ni wana wa agano. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninataka nikwambie mpendwa, siku ya leo katika agano jipya tunambeba aliye mkubwa kuliko sanduku la agano. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika New Testament tunabeba Yesu Mungu ndani yetu. Wakati ule alikuwa anabebwa tu kuwa mahali fulani, wakati fulani, lakini wakati wetu tunabeba popote tulipo, maana wale wako ndani ya Yesu Kristo wanaubeba uwepo wa Mungu. Maana in the New Testament Mungu anakaa ndani yetu, tunakaa ndani yetu, anatembea ndani yetu, tunatembea ndani yetu, anatenda ndani yetu na tunatenda ndani yetu. Ndio maana imeandikwa we are more than conquerors, sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya! Kwa sababu anakaa ndani yetu.
Amen.
Akikaa ndani yako ataondoa mapepo, akikaa ndani yako watesi wako watateseka, akikaa ndani yako na ndani yangu wachawi wataumia, waganga wataumia, wale wote wanainuka kinyume chako na kinyume changu wataweza kuwa watu wa kushindwa, kwa sababu yeye akae ndani yetu ni zaidi kuliko ya shetani aliye katika ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 17 na mstari wa 28, Biblia inasema in him we live and we move and we have our being. Ndani yake tunaishi, tunakaa na utu wetu unapatikana. Haleluya.
Amen.
So Mungu ako ndani yetu. 1 Corinthians chapter 6 verse 19, Biblia inasema ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Anakaa ndani yetu. Tunabeba uwezo wake popote tunapoenda. Maadui inafaa watetemeke tukitokea, mashetani na majini yao inafaa itetemeke tukitokea, madhabahu zao inafaa zianguke tukitokea, uchawi wao inafaa uanguke tukitokea, kama vile Dagoni alivyoanguka. Haleluya.
Amen.
Kitu cha ajabu ni kwamba watu wa shetani wanawajua wale watoto wa Mungu wa kweli, lakini sisi saa zingine hatujitambui. Yaani kwa sababu umebeba, wacha nikwambie, unajua ukibeba uwepo wa Mungu sometimes hujui, lakini wale wako kando wanaweza wakajua. Nilikwambia wakati Musa alikuwa ametoka juu ya mlima wa Sinai, alipojaa utukufu wa Mungu kiasi kwamba Haruni na wale wengine viongozi wazee na hata watu wa Israeli hawangeliweza kustahimili uso wake kwa sababu ulikuwa na ng'aa kama jua. Musa hakuwa anajua. Hakuwa anajua kuna kitu sio kawaida kiko ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka alipoona watu wanakimbia, baadaye wakakuja na vitambaa wakasema, wacha tukufunge uso wako, maana uso wako unakaa kama jua. Haleluya.
Amen.
Na wewe na mimi tunapobeba Mungu, tunapoingia katika mahali popote, iko namna hiyo. Huwezi ukaona, lakini vile unaona sanduku la agano lilikuwa linafanya miji ya Wafilisti, lilifanya katika mji wa Ashdodi, likafanya katika mji wa Gathi, likafanya katika mji wa Ekroni, likafanya katika miji mingine yote. Ndivyo ilivyo uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Tunabeba Mungu ndani yetu, anakaa ndani yetu, uwepo wake uko ndani yetu, nguvu zake ziko ndani yetu, uponyaji wake uko ndani yetu, ulinzi wake uko ndani yetu, baraka zake ziko ndani yetu. Na kile kinaleta utofauti katika maisha yetu na mambo yetu ni huyo Mungu ambaye tunambeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa na yeye tuko zaidi ya washindi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tukiwa na yeye tuko zaidi ya washindi.
Yes.
Anakaa ndani yetu na anatawala. Wakati ulimpokea Yesu Kristo na nikampokea, according to John chapter number 1 verses 12 to 13, lakini tuanze 11. Biblia inasema yeye alikuja kwa watu walio wake, yaani Waisraeli, wakamkataa. Bali kwa wote waliomwamini, hao waliolikubali jina lake, aliwapa uwezo. Sema uwezo.
Uwezo.
Sema uwezo. Huo uwezo tunaobeba unaitwa the presence of God. The presence of God is the ability of God. The presence of God is the power of God. The presence of God is the glory of God. The presence of God is the pathway of God. The presence of God is His accompaniment with us wherever we go. Moses akamuuliza Mungu, sasa unaposema hatuendi na wewe, ni kitu gani kitaleta utofauti kati yetu na mataifa haya mengine yote? Unapokuwa na Yesu, unapokuwa na Yesu tuna utofauti. Wewe sio kama watu wa ulimwengu na mimi sio kama watu wa ulimwengu. Tunambeba Mungu anayetujali, anayetubariki, anayetuongoza, anayetuhifadhi katika mambo yote, na katika yeye sisi ni zaidi ya washindi na ni zaidi ya kushinda. Haleluya.
Amen.
Wakati Yakobo anatoka kule kwa mjombake, Biblia nasema walipotengeneza makubaliano na Mungu na wakaondoka kulingana vile Mungu alivyosema, walipotoa miungu ya kigeni katikati yao, wakaificha chini ya mwaloni na wakatembea wakiwa na Mungu wa pekee wa Israeli. Biblia nasema Mungu aliweka utisho wake ukatembea pamoja na wao, ya kwamba wale mataifa waliowazunguka walijua kuna kitu tofauti na wala hawangeliweza kuwa-attack ama kuwavamia Israeli. Naomba uwepo wa Mungu utembee pamoja nami. Naomba uwepo wa Mungu utembee pamoja na wewe, maana tunambeba Mungu mwenye nguvu, ili chochote kitakachotukaribia, maadui wakijaribu kutukaribia, magonjwa yakijaribu kutukaribia, laana zikijaribu kutukaribia, umaskini ukijaribu kutukaribia, uharibifu ukijaribu kutukaribia, Upate kushindwa na kuharibika katika jina la Yesu aliye hai. Naomba Mungu ainuke ndani yetu, hata wale ambao wanabeba madhabahu zingine wawe hawawezi wakakaa karibu na sisi, washindwe kukaa karibu na sisi.
Yes.
Wakiingia hata kanisa hili wakiwa wamebeba vitu vyao vya miungu mingine, moto wake ndani yao washindwe kukaa. Na wale ambao wanambeba Mungu wa kweli na wale wanatumikia Mungu wa kweli wavutwe pawe hapa ndipo mahali wanatamani kukaa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni kitu muhimu. Uwepo wa Mungu ni nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu ni ushindi wa Mungu. Ndio naona Paulo alitamani kumjua Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na apate kujua Kristo na nguvu zake za ufufuo. Alisema na jambo moja nalitamani, nipate kumjua Kristo na nguvu zake za ufufuo. Mbona akasema Kristo? Maana Christos ni the anointed one, ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu na anakaa ndani yako katika New Testament, na tunatembea na yeye popote tunapoenda. So ukienda mahali popote, hata kama ni kwa supermarket, ingia ukiwa na ujasiri. Ukienda mahali popote, hata kama kuna watu wachawi eneo hilo ama popote, ingia ukiwa na ujasiri, kwa sababu yule unayebeba hata wao wanamjua ni mkubwa na hamwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu katika New Testament unakaa ndani yetu. Na uwepo wa Mungu una mambo mawili. Una nguvu ya kuharibu wale ambao ni adui za Mungu na ni adui zako. Maana Biblia inasema adui zangu ni adui za Mungu, washtaki wangu ni washtaki wa Mungu. So nguvu za Mungu zikitembea na sisi, uwepo wa Mungu unaangamiza adui. Unapigana na wale wanaopigana na wewe, unawapinga wale wanaokupinga, unazuia wale wanaokuzuia. Ndio unaona Mungu alimwambia Ibrahimu, maana Mungu Ibrahimu alitembea na Mungu, akaambiwa Ibrahimu, wewe watakao kubariki watabarikiwa na watakao kulaani watalaaniwa. So injili ya Mungu ya kweli inabeba two ways. Inabeba kuharibu kazi za giza, kubomoa falme zake na kuta zake na kuziangamiza, na unabeba pia kujenga, kuimarisha na kustawisha ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unaishi ndani yako, unaishi ndani yangu. Amen.
Amen.
Yeremia aliambiwa usiseme wewe ni mtoto mdogo wala hujui kuongea, kwa sababu Yeremia, kabla nikuumbe katika ufuko wa tumbo wa mama yako nalikuchagua wewe ukawa nabii kwa mataifa, ukawa na nguvu za kung'oa, ukawa na nguvu za kuharibu, ukawa na nguvu za kubomoa, na pia ukawa na nguvu za kujenga, kustawisha, kuimarisha na hata kuweza kustawisha. Bwana asifiwe.
Amen.
That is the presence of God and the power of God. Wafilisti wakasema, ondoa huyo Mungu hapa. Peleka hii kitu kwa watu wa Israeli. Hii kitu kinatuangamiza. Hii kitu kinatuua sote. Lakini kwa Israeli ilikuwa ni baraka.
Amen.
Mtu mmoja alipoipokea na ikawekwa kwake. Likawekwa kwake hilo sanduku Mwekroni, Mgiti, anaitwa Obedi-Edom. Lilipowekwa kwake alibarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alibarikiwa ukisoma chapter 6. Kwa miezi mitatu akabarikiwa, mambo yake yote yakabadilika, akainuliwa, akawa tofauti katika nyumba yake. Ukiangalia kila kitu chake chote kikawa sawa, kikawa tofauti. Maana Biblia inasema kwa miezi mitatu Obedi-Edom alibarikiwa sana, pamoja na shamba lake, mifugo na kila kitu, akawa amebarikiwa kwa sababu uwepo wa Mungu wa Israeli ulikuwa pamoja naye. Maana sanduku lilibeba uwepo wa Mungu.
Na wewe ninasema ubarikiwe kwa sababu unambeba Mungu.
Amen.
Nasema upokee uponyaji kwa sababu unambeba Mungu.
Amen.
Ninasema mambo yako na yangu yaendelee kwa sababu tunambeba Mungu.
Amen.
Ninasema njia zetu milele ziwe tofauti kwa sababu tunambeba Mungu.
Amen.
Ninasema mashamba yetu yawe tofauti kwa sababu tunambeba Mungu.
Amen.
Ninasema wa finances ziwe tofauti za juu kwa sababu tunambeba Mungu. Vile unaona walimbeba ama alifanya kazi katika New Old Testament, siku ya leo anafanya kazi na anafaa afanye zaidi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wakijua hayo, mambo yetu yote yatakuwa tofauti. Utakataa magonjwa, useme wewe magonjwa, the Ark of Covenant ako ndani yangu, jina lake anaitwa Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu Baba. Kwa hiyo ugonjwa ondoka, laana ondoka, umaskini ondoka, vitu vyote viovu viondoke, kwa sababu anakaa ndani yetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Naomba tusimame kwa miguu yetu. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Oh Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Neema yako inadumu maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Neema yako ni tele tele maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Ushindi wako Baba utadumu maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Neema yako inatosha maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Adui wote nao wataanguka maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Majini yote nao wachawi waanguka ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Miungu yote nayo imeshindwa maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Wafilisti nao wakateseka maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Majini wachawi wote waanguka maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Neema na kibali Baba umetupa maana ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Kwa neema Wa neema kubwa,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Mungu ni wa neema na kibali ni wa neema. Mungu Baba
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
ni wa neema, ametuponya ni wa neema. Mungu Baba
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
oh, ni wa neema, atosheleza ni wa neema. Mungu Baba ni wa neema,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
ni wa neema na ushindi ni wa neema. Mungu Baba
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
upepo wake na nguvu zake zaleta ufuti ni wa neema, tofauti kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Uwepo wake Baba ni wa kitofauti, ni wa neema. Mungu Baba ni wa neema,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
oh, ni wa neema, tunamwabudu ni wa neema. O Mungu Baba ni wa neema,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
ni wa neema, ni wa neema, jemedari ni wa neema. Mungu Baba ni
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Fungua kinywa chako mshukuru Bwana kwa uwepo wake.
Asante Bwana,
Thank God for His presence in your life.
hakuna kama wewe
Thank God for His power in your life.
Bwana.
The presence of God makes a difference in our lives.
Uwepo wako Bwana hakika katika neno lako Bwana, hakika uko kati yetu Bwana, unajidhihirisha Baba, uwepo wako Bwana ukiwa ndani yetu Bwana, hakika tushukuru Mungu wetu, kwa maana hakika nguvu zako zimo ndani yetu.
We worship you, Father. We adore you today. We give you the praise. We give you the honor and adoration. For you are real, you are faithful, you are mighty one of Israel. Blessed be your holy name eternally.
Sisi ni washindi, hakuna chochote ambacho Bwana kitakaweza kutushinda.
You are the King of kings and the Lord of lords. You are the mighty one of Israel who was, is, and to come.
Mungu wetu tunakubariki, tunakuinua Yesu, kwa sababu tukiwa nawe Bwana tunao uponyaji, tukiwa nawe Bwana tunayo baraka, tukiwa nawe Bwana sisi ni zaidi ya washindi.
We worship you, we adore you. We give you the glory, we give you the praise, we give you the adoration. We lift up your name higher above every other name, O God.
Wacha Baba wa mbinguni ukazidi na kubariki, ubariki kanisa lako, ukainue maisha yetu, ukainue watu wetu, ukainue jamii zetu, ukainue kazi zetu katika jina la Yesu.
Truly you are a great and greatly to be praised. Truly you reign, you reign with the power and majesty. Father, we worship you. Father, we adore you. We give you glory and praise.
Baba, tunasema ni asante, ndiyo maana unaweza, hakuna mwingine kama wewe.
We give you adoration. We lift your name higher above every other name.
Ni wewe wa kuabudiwa, ninakuabudu Yesu, ninakutukuza Yesu.
You are the King of kings and the Lord of lords. You are the great I am, O God.
Mchana wa leo Bwana, jina lako nalibariki, jina lako naliinua, jina lako Bwana ni jina juu ya majina yote.
Father, we love you and we bless you. Be exalted this hour.
Kupitia kwa jina lako Bwana tunapata uweza, tunapata mamlaka, tunapata nguvu mpya, tunahesabu nafsi zetu katika jina la Yesu.
We thank you for your presence. We thank you for your power. We thank you for your accompaniment with us, O God. Bless your presence and the grace difference in our lives.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu, ambaye anayetawala, anayetufundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kukutukuza katika jina la Yesu, katika ukuu wako Bwana.
Blessed be your holy name now forevermore. You are the King that was, is, and to come. Blessed be your holy name. Thank you for your Holy Spirit.
Asante Bwana wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu ni wako milele na milele.
Thank you for your anointing. Thank you for your mercy. Thank you for your glory and your grace. We love you, Jesus.
Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni jemedari, wewe ni Simba wa Yuda, unastahili Bwana kunyenyekewa na wewe.
We adore you, King of Kings. We adore you, everlasting Father. We adore you, great I am.
Ni wewe kimbilio letu, ni wewe ngao yetu.
Rekamazaya Talamakotalamazaya.
Twainua jina lako Baba, pokea sifa Bwana, uketie mahali pako palipotukuka Bwana, katika jina la Yesu.
Rekabababababayanda. Rekatalabakotalimasia. Oh, we worship you and we adore you.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni asante kwa neema na kibali chako Mungu wetu.
We give you glory and we give you honor.
Oh, asante Yesu, tunakuenzi Bwana Yesu.
We give you praise and we give you adoration.
Oh, asante Bwana, tunakutukuza. Thank you Jesus.
Lekatalamasaya Rekababababayandurububuta.
Oh, asante Baba. Baba Sotorobo ni wewe Jehova lama
Rekatalamaganda. Rekatalabaganda.
Unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa, hakuna mwingine kama wewe.
Rekatalamakotalimayede. Rekatalabababababoseke.
Wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe msaada wetu.
Rekatalabagandalabo. Rekatalababababazia.
Tunakutegemea Baba katika kila jambo, tunajiachilia kwako,
Rekatalabosokotolobozia. Oh,
Father, we worship you and we adore you.
Haijalishi Bwana wa Mungu watakayosimama Bwana kinyume na maisha yetu, lakini tunakiri ya kwamba sisi ni washindi Bwana, ndani yako Bwana Yesu, ndani yako Bwana unayetutia nguvu, sisi ni washindi Bwana, na sisi pia ni majemadari wako katika jina la Yesu.
May your glory come. May your anointing come. May your favor come. Let your glory come. Let your favor come. Let your wisdom, knowledge, understanding be multiplied in our lives, O Lord. We love you, Lord. We bless you and we magnify your name.
Oh, thank you Father, thank you Jesus.
Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana, neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha mimi. Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Baba,
Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha.
Ushindi wako Baba wanitosha mimi. Ushindi wako Bwana wanitosha. Ushindi wako Baba,
Ushindi wako Bwana wanitosha. Ushindi wako Bwana wanitosha.
Oh, baraka zako Bwana zanitosha mimi. Baraka zako Bwana zanitosha. Baraka zako Bwana,
Baraka zako Bwana zanitosha. Baraka zako Bwana zanitosha.
Ulinzi wako Baba wanitosha mimi. Ulinzi wako Bwana wanitosha. Ulinzi wako Bwana,
Ulinzi wako Bwana wanitosha.
Ulinzi wako Bwana wanitosha. Baba Mungu, ni asante kwa nguvu zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema na rehema, asante kwa kibali chako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, unaishi milele yote, unatawala kila siku, kila mahali. Neema yako, utukufu wako na kibali ni vya milele. Uinuliwe Jehova Shama, uinuliwe Adonai, kwa sababu unaweza mambo yote. Katika jina la Yesu aliye hai na mkombozi, tumeabudu, kuomba na kuamini, na sote tukasema amen and amen. Mungu awabariki. Thank you so much. We come to the end of our service today.